Simba tamu wewe. Inazidi bia.
Pira alopiga leo ni pira la namna gani?
Ile pira linaitwa wewe, yule kocha ana vyeti, yule kocha ana vyeti, salveti hivi, vyeti vya kuzaliwa anavyo 20. Vyeti vya kurudisha mpira anavyo milioni 2. Atashinda na yule Mwarabu aliyosoma Korani. Yule kocha yule ana vyeti. Unapia, alafu ana timu ya siku 4 tu. Kanuti angalia box to box. Tumempoteza Aucho. Tumempoteza Bangala. Hakuna cha kufanya hivi wala kufanya vile.
Wamemzuia hadi mama asiingie leo hapa uwanjani.
Wamemzuia mama asiingie uwanjani. Na mimi nasemaga siku zote Wapogoro na kauli mbiu yetu, watili wandu Mlungu makatali.
Wamemzuia baba asiingie uwanjani.
Ogopa watu bwana, Mungu yuko mbali.
Oh, hili tukio la mchezo wa leo na michezo inayokuja, Simba mnajipangaje sasa?
Tunachukua nafasi yetu, hatujai kushindwa na hatutashindwa na hatushindwi.
Kwa pale Yanga anajishikiza.
Unajua iko hivi, hata nyumbani ukiondoka baba, mama lazima achukue nyumba. Na wewe ukirudi utamuuliza mama, watoto wameshindaje leo? Kwa wakati kimataifa Yanga tumempa shikilie huko. Tunarudi wenyewe sasa. Tunarudi wenyewe. Tunachukua nafasi yetu.
Leo lakini leo mlikuwa mna nafasi ya kurudi, imekuwaje sasa game sare?
Refa. Refa, rebound ushakuona wapi na kwa offside? Wataka kuzungumza tangu napenda mpira ushakusikia wapi rebound na kwa offside? Lakini refa kwa sababu alisasiti namjua na Kachalambe na refa ile wa Yanga.
Kwa leo
Okay, na TFF wamefanya play kwa sababu tumekataa mdhamini wao, wakasema leo Simba ifungwe. Yanga imeshindwa kumtangaza GSM, watakwenda kwenye mgongo wa Simba. We, hii Simba yetu tunaijua sisi. Simba nzuri wewe. Na nikwambia siku zote, kicheche yake kwenye kundi la ninga. Hata siku moja Mbaiwai aluko kwenye urefu wa ninga, ninga aluko urefu mkali, upepo mkali, ile Simba inarudi kwenye nafasi yake. Sio mwingine ujue. Naizungumza Mr. Mpogolo hapa. Na niliwaambia watili wandu Mungu pakatali. Ogopa watu Mungu Eh!
yuko mbali.
Kama kweli walikuwa na nia na wao wasingekuwa wanateleza mpira.
Hii Simba pia tumefungwa. Yaani Simba sisi tumefungwa.
Kwani filimbi ngapi?
Tumeomba ushindi wa pointi 3.
Walikuwa hawawezi, ndio maana Simba ametupa.
Simba si wa kutoa suluhu na sisi kwa sasa hivi.
Kwamba ni wakali.
Yaani sikiliza nikwambie.
Ina maana ni wakali.
Wamepiga on target ngapi? Hii. Unabisha nini? Tumepiga shot on target moja. Umenielewa? Mpira tumecheza. Umenielewa? Tumekosa matokeo. Wewe Nyolo, tutajipanga mechi ijayo, mambo mengine yataendelea, lakini wanashangilia. Wanashangilia. Angalia idadi kubwa, wanashangilia.
Lakini napenda niseme kwamba hiyo kelele unasikia ni mashabiki wa Yanga wakifurahi kupata sare na Simba, kwamba wanafurahi kwamba wamepata sare na bingwa mara 4 mfululizo wa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Wamepata sare na mabingwa mara 5 watarajiwa wa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi tunasema kombe la NBC. Tunakwenda kutwaa kombe la NBC akiwa mdhamini wetu kwa mwaka wa kwanza tunakwenda kuchukua kombe Simba.
Kama wao walikuwa wanaongoza pointi 7 mpaka this time wana pointi 2. Nani kati ya Simba na wao wenye pressure katika ligi hii hapa? Ina maana wale wanaombea sasa hivi wasipate hata sare hii moja, kwa sababu sisi sasa hivi kutokana na mechi ngumu ambazo sisi tumecheza zote ngumu hizi tumecheza sisi, na Mungu mgumu, ushanielewe, Polisi mgumu, Coast mgumu, yeye mwenyewe mgumu. Kwa hiyo sasa timu zinazokuja zijipange, ushanielewa. Nina uhakika Yanga mechi inayofuata ni sare, sisi tunashinda.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.